Katika zao la pamba, mambo yanayoongeza uzalishaji tunategemea uwepo wa pembejeo kwa wakati na kwa namna ambayo mkulima ataipata kwa usahihi, lakini mfumo wa soko pamoja na huduma za ugani. Serikali imejitahidi sana kutatua swala la upatikanaji wa pembejeo lakini na kuboresha mifumo ya soko. Eneo lililokuwa linaleta changamoto ni huduma za ugani kwa wakulima ili waweze kuzalisha kwa tija. Serikali kupitia mpango wa BBT imeweza kuleta wilayani Meatu kwenye pamba mabwana shamba 47 ambao katika mabwana shamba hawa wamesambaa kwenye vijiji vya hii wilaya kwa ajili ya kusaidiana na mabwana shamba wa halmashauri walioko kwenye zile kata kwa ajili ya kuwafikia wakulima kwenye mashamba yao. Wamesaidia sana kuhakiki mashamba, mkulima kumhudumia kulingana na ekari zake alizozilima kwa msimu husika. Kwa hiyo wakulima wameweza kunufaika kwa kupata elimu ya mabwana shamba hawa, na tunategemea mwaka huu tija kuongezeka kwa wakulima kutokana na elimu walioipata kutoka kwa hii program ya BBT.
Kwenye mpango wa BBT. Tunatengeneza mbolea yetu, mbolea hai, kwa ajili ya kuwasaidia wakulima kuwezesha kupata mazao yaliyo bora. Inaonekana udongo wetu unapungukiwa na rutuba, kwa hiyo Bodi ya Pamba imekuja na mbolea hai ambayo ina virutubisho ambavyo vinawasaidia mmea kuweza kuleta tija kwa wakulima, kuweza kuongeza mazao. Kwa hiyo mbolea yetu ya mbolea hai inatumia malighafi ambazo zinapatikana kwenye mazingira ya wakulima wetu. Kwa mfano, mbolea yetu hai kwenye lita 200 za maji tunatumia kilo 40 za kinyesi cha ng'ombe ambacho ni kibichi, tunachanganya majivu kilo 5, tunachanganya majivu vumbi la mkaa kilo 5, tunaweka mashudu ya alizeti kilo 5, tunaweka molasses kilo 1, tunaweka na micronutrient virutubisho ambavyo ni vidogo vidogo vinahitajika na mmea, tunaweka gramu 450 kwenye pipa letu la lita 200. Mkorogo huo unakaa kwa siku 10. Baada ya hapo tunauchuja, ambapo tunampatia mkulima kuweza kwenda kutumia shambani, na mkulima anatumia lita 2 kwenye bomba la lita 16, lita 20. Kwa hiyo mkulima wetu anaweza kuchanganya mbolea pamoja na sumu kwa wakati mmoja na kuweza kupulizia shambani. Na tunamshauri mkulima wetu apulizie kila baada ya siku 7. Atapulizia siku ya kwanza, atakaa siku 7, atapulizia tena, atakaa baada ya siku 14 atapulizia tena, ndipo ataanza kuona mabadiliko katika shamba lake.
Sisi kijiji cha Mwambiti kimekuwa kimojawapo ya kijiji ambacho tumepewa fursa ya kutengeneza hii mbolea hai. Niseme tu kwanza, mbolea hai ni mbolea ambayo ya asili tunayoitengeneza kwa kutumia masalia ya viumbe hai kama mimea na vinyesi vya ng'ombe au vinyesi vya wanyama. Kwa muonekano mbolea hai jinsi tutoka tumetengeneza, tulipewa pipa 50 na tukafanikiwa kutengeneza lita 8400, na pia katika hizo lita 8400 wakulima ambao mpaka sasa hivi wameweza kutumia hii mbolea hai ni wakulima 78, na matokeo katika mashamba ya mbolea hai ambayo tumepulizia yanaonekana kuwa mazuri kwa mimea yetu, vitumba vyetu vinaonekana kuwa vikubwa tofauti na kipindi cha nyuma ambapo hakuweza kupulizia mbolea hai. Hata ukiangalia katika ploti ambazo katika sehemu ambazo tumetenga ambazo tumepulizia mbolea hai na sehemu ambazo hatujapulizia mbolea hai ziko tofauti. Kwanza majani yake yanaonekana kuwa na ukijani mzuri na majani yake yanaonekana kuwa inatunza unyevu wa kutosha sana, na vitumba vyake vinaonekana kuwa vikubwa. Hata maua yake jinsi yanavyotokeza na katika sehemu ambayo hajapiga mbolea hai iko tofauti sana. Na pia hata kwenye ukuaji, mimea ambayo haijapuliziwa mbolea hai inaonekana kudumaa kwa kiasi, na kipindi cha jua kali inaonekana kusinyaa tofauti na mimea ambayo imepuliziwa mbolea hai. Kwa hiyo wito wangu kwa wakulima wa Mwambiti na wakulima wengine wote ambao tunalima kilimo hiki cha pamba, hii mbolea ni ya muhimu sana. Ni mbolea ambayo tunatarajia kwa ekari moja kwa safari hii kuvuna tani moja kuanzia kilo 800 mpaka kilo 1200, tani moja na kilo 200 ambacho tunatarajia kulingana hata na jinsi shamba letu linavyoonekana lina vitumba vya kutosha, na tunaamini tutapata mavuno ya kutosha sana. Kwa hiyo wito wangu kwa wakulima ni kwamba hii mbolea kwa kweli ni fursa kubwa sana. Serikali imetupatia fursa kubwa, na kwa sasa hivi tumepewa kabisa material bure kupitia bodi yetu ya pamba, tuitumie vizuri kwa wakati huu ili tupate mavuno mengi zaidi na ya kutosha sana.
Jina naitwa Bwana Ibrahim Sita Jemoso, ni mkulima wa pamba kijiji cha Mwambiti, kata ya Mwamshali.
Wilaya ya Meatu, mkoa wa Simiyu. Mimi nimeanza kulima shamba langu hili miaka nenda rudi, lakini baada ya kupata ushauri wa wataalamu, kwa msimu huu tumekuwa bega kwa bega. Tumeanza na kilimo hiki cha pamba. Baada kumaliza kulima nikapanda kwa nafasi, vile vile nikatumia mbolea hii ya kutumia kinyesi cha ng'ombe inaitwa mbolea hai. Vile vile somo hili nilipata kutokana kwa wataalamu wangu, afisa wangu wa kilimo wakishirikiana na mkaguzi wa bodi ya pamba ndani ya wilaya hii Bwana Lena. Masomo haya tuliyapokea vizuri sana wakulima wa kijiji cha Mwambiti. Hiyo tulipata changamoto moja nzuri, wakulima mpaka tulishawishika hizi mbolea tuzitumie. Mimi mbolea hizi tumepokea ushauri kutoka mwezi wa pili mwishoni, lakini tuweza kuzitengeneza sisi wenyewe kwa kutumia washauri wa bodi ambao tunao mpaka sasa, ambao tunashughulika nao kila leo. Tumeweza tuwezesha, tumekuwa tumetayarisha madramu 50 na yote imeshasambaa kwa wakulima. Na mimi shamba langu kama hili unavyoliona, nimeanza kulipiga mbolea hai mwezi wa 2 wakati wa msimu wa mvua haukuwepo. Lakini vile vile nilichokiangalia sana kufanya tathmini, mazao yangu yaliweza kupata rutuba nzuri, hayakuweza kusinyaa kupitia ukame. Mpaka mwisho huu nimeshapiga mbolea hii mara 3, nategemea nipige tena awamu ya 4. Tulikuwa tunapiga mbolea hizi kwa kutumia ili kuna hizi nani zimekuja sasa hivi hizi engine za kutembeza na mashine hizi. Watu tunachanganya, lenyewe linabeba lita 300 za maji. Kwa hiyo pamoja na mbolea huo tunachanganya lita 40 na tumbukiza na sumu mle mle ndani ya ile dumu. Kwa hiyo sasa napika kwa pamoja. Kwa hiyo ndio maana mazao yangu naona sasa hivi yameshabadilika. Na imani mbolea hizi, mbolea hai ni mbolea ambayo itatusaidia sana wakulima. Na imani serikali sasa tunaiomba labda iendeleze mfumo huu, tuwe tunaanza mapema kabla mwezi wa 11, somo hilo tuanze nalo pamoja. Tumelipokea mwishoni, labda tuseme labda nusu wa kilimo, maana mwezi wa pili mvua zimeanza kukatika. Lakini kile ukiangalia mahali hii inaonyesha kwamba dalili ni nzuri, mmea unastawi, matunda makubwa, hata vibasha vyake vinaonekana vina rutuba. Kwa hiyo sasa somo hili hata sisi tumelesha kurubali wakulima wa kanda hii ya ziwa, wakulima wa zao la pamba Tanzania, ili serikali ijipange vizuri, labda inaingiza kwenye bajeti mwezi wa 7, ili wakulima tuwe tunapata mapema msukumo kama huu.
Wilaya ya Meatu ni miongoni mwa maeneo hapa nchini ambayo inazalisha kwa kiwango kikubwa katika zao hili la pamba, ambapo wataalamu wanasema pamba ni uchumi. Nikiripoti kutoka hapa wilaya ya Meatu mkoani Simiyu, Sitatuma, STV